Naam, karibu tena kwenye Sema na Citizen. Kama ulivyoona na kama nilivyoahidi ni kwamba tuko tayari kwa mada yetu ya leo. Kumbuka tunazungumzia masuala ya wanafunzi waliofanya mtihani wa darasa la 8 KCPE mwaka uliopita kuweza kujiunga ama kusajiliwa katika shule za upili za umma na pia za kibinafsi. Tayari baadhi yao walipokea maombi wakaingia katika baadhi ya shule, lakini serikali inakisia kwamba mpaka kufikia sasa hawajaweza kutimiza 100%. Tulimsikiza Waziri Magoha hapo awali akisema kwamba wamefikia katika 96%, ishara kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao mpaka kufikia sasa hawajafika katika shule za upili. Je, wako wapi? Je, wanalazimishwa kuingia katika shule za upili ikiwa hawako tayari kuingia? Lakini bila shaka tutakuwa tunamsikiza tena Waziri Magoha katika usemi wake mapema leo. Lakini moja kwa moja ni watambulishe wageni wangu, na kwa kufuata maagizo ya jinsia nianze na Bi Nancy Phiri ambaye ni mtaalamu wa elimu aliyejihusisha katika kuwatambua baadhi ya wanafunzi wenye kupewa misaada. Utakumbuka kwamba hivi sasa serikali kupitia serikali kuu na hata wabunge kupitia maeneo bunge yao wanaweza ama hazina wanaweza kutoa fedha kuwasaidia watoto maskini. Na pia Bi Nancy ni mmiliki wa shule za msingi maeneo ya mitaa ya mabanda. Karibu tena katika studio zetu. Asante. Pia nimtambulishe Bwana Daktari Ibrahim Bulushi, yuko upande wangu wa kulia, ni afisa mkuu mtendaji Wakf, tume ya Wakf hapa nchini. Nafikiri utatufahamisha zaidi na pia ni msomi na ameweza kuandika vitabu, nafikiri pengine kushauriana na wataalamu wengi tu kuhusiana na masuala ya elimu. Karibu sana katika studio zetu. Asante. Pia karibu naye si mwingine ila Bwana Alfred Ndimbuli, ni mwalimu mkuu katika shule ya Machakos na pia vile vile mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu hapa nchini. Karibu sana katika studio zetu. Wa mwisho pia ni Profesa Mohamed Karama ambaye ni mhadhiri mkuu katika chuo kikuu cha Umma. Karibu sana katika studio. Nafikiri wengi hawafahamu laini ambayo tumekuingiza wewe, lakini muhimu sababu wanafunzi wanapotoka darasa la 8 kuingia katika shule za upili lazima mwishowe wataingia katika vyuo vikuu. Kwa hivyo tuzungumzie wenyewe wanasema conveyor belt hii yote kwa uzuri na utaratibu. Mwalimu, najua mmetoa tetesi kuhusiana na jinsi serikali imetoa maagizo kwamba wanafunzi waliofanya mtihani wa darasa la 8 wote pasi na kupingwa, pasi na kuzuiwa, waingie katika shule za upili moja kwa moja. Tunazungumzia wanafunzi aidha waliopata alama za chini zaidi na tunazungumzia pia wanafunzi ambao walipata alama za juu. Tueleze hisia zenu, tetesi zenu, wasiwasi wenu mpaka kufikia sasa ni upi?
Asante sana. Kweli maagizo yalitolewa na kawaida serikali ikitoa maagizo pia inalingana na yale maagizo ya kimataifa kuwa ni lazima kila mwanafunzi apate ile basic education na secondary education ni mojawapo ya zile basic education nchini. Sasa maagizo yalipotolewa, sisi kama walimu wakuu ambao wanatosheleza zile maagizo kuhakikisha kuwa inafuatwa, ni lazima tuzingatie hayo, na kweli tumezingatia na wanafunzi wanakuja. Changamoto kidogo ni baadhi ya shule ambazo wazazi wangependa watoto wao kwenda ndio zina ugumu kwa sababu wamepata wanafunzi wengi kushinda kiwango ambacho walichokuwa wakitarajia, na zile shule zingine ambazo ni shule za kwenda nyumbani na kurudi bado kidogo hazijapata wanafunzi hadi kujaza. Sasa utapata kuwa kuna shule za kiwango fulani ambazo sasa zinaona uzito kwa sababu wazazi wanaamini ya kuwa mwanafunzi akiwa katika zile shule za malezi basi atapata elimu bora. Lakini tunajua kwamba hata zile shule za kwenda nyumbani, za kwenda shule na kurudi nyumbani vile vile zina uwezo wa kuweza kuwasaidia wanafunzi hao. Sasa ni lazima kama wananchi tuweze kuwa na mafikira badala ya kuona kuwa shule pia za kurudi nyumbani zinaweza. Sasa kwa zile shule zingine changamoto ambazo zinapitia sasa ni miundo msingi. Kama vile mmepata habari kuwa mabweni hayatoshei, yale ambayo yako kidogo kuna watoto wengi.
Madarasa pia hayatoshi, yale ambayo yako tumeweka watoto zaidi ya 45 ambao ndio kiwango kinahitajika. Sababu hiyo ni kuwa madarasa sio mengi. Pili pia wale walimu ambao wako tukitaka kuwatumia ni lazima tutaweka watoto katika darasa moja, watoto wengi. Kwa vile hata ukiwa na madarasa na uweze kuwaweka kando zaidi ili wakuwe 45, utahitaji walimu wengi zaidi ambao kwa sasa bado hawako wa kutosha. Na tumeongea, serikali imeahidi itatoa pesa ili tuweze kuunda madarasa zaidi. Na vile vile tunauliza tume ya kuajiri walimu pia nayo inajaribu iweze kutuma walimu zaidi.
Itume walimu zaidi. Bwana Mwalimu Indimuli, nitakuja kwako tena unieleze kwa nini tunazungumzia changamoto sasa ili hali tayari mumeanza kufuata maagizo.
Asante.
Kipi ambacho kingetangulia katika kuhakikisha kwamba maagizo haya ya serikali yanatimizwa, yanatekelezwa, lakini yanatekelezwa kwa kuzingatia pia vile vile mazingira ya shule. Binafsi najua katika mtazamo wako katika kofia mbili ambazo umezivaa, kwanza katika kuwa na shule katika mitaa ya mabanda. Tunafahamu fika kwamba ni mitaa ambayo pengine mazingira ni duni, kwa hivyo kutarajia kupata wanafunzi wanaotia fora ama kufanya vyema itakuwa vigumu. Pili, kuweza kuwachagua hawa wanafunzi ambao wanatoka katika shule ambazo ni za sehemu ambazo jamii ni maskini, kwa hivyo watahitaji ufadhili kuingia katika shule za upili. Lakini zaidi zungumzia hawa wanafunzi ambao mmewaandaa katika mitaa ya mabanda. Je, baadhi yao kwa kutofanya vyema, je, ni fursa kuwakatiza kuingia katika shule za upili kutokana na hilo, ama ni nafasi nzuri hii ambayo serikali imewapa kwamba lazima wote wajumuike na wenzao ambao wamefanya vyema?
Kwa majina naitwa Nancy Firi, jinsi ulivyonitambua. Natoka katika shule ya Harvest View Academy pale Embakasi. Na unapoangalia sehemu ya Embakasi, wacha nianze na shule za umma kwa maana niko katika shule ya msingi. Naweza sema kwamba tuko na shule moja ya umma pale, na utapata kwamba population ambaye iko pale ni kubwa sana na kuna changamoto nyingi.
Na ni population ya aina gani?
Naweza sema kwamba ukiangalia tuseme upande wa Embakasi, ukitazama tuseme upande wa Tasia community, Embakasi community, Mukuru, Pipeline, hiyo area yote unapoangalia tunaongea juu ya idadi kubwa ya wanafunzi na hakuna shule pale Embakasi, kuna shule moja tu. Na kwa hivyo shule za kibinafsi zimekuja pale na ni shule ndogo ndogo ambazo zimekuja kuwasaidia watoto katika ile sehemu. Sasa changamoto ni kwamba utapata kwamba shida si watoto kupita mtihani, but shida ni changamoto ambazo hawa watoto wanapitia kutoka kwa familia zao, mazingira ya kila siku.
Mazingira ya kila siku,
So haya mazingira ya kila siku kuna jinsi ambavyo itatatiza mtoto anapoenda pale shuleni, na nataka kushukuru kwa maana serikali tayari imeona hiyo shida na imejaribu kuitatua katika hali ya kuleta masomo ambayo tunajaribu kuleta wakati huu CBC ambaye haitabagua hawa watoto.
CBC
Lakini kwa wakati huu ni changamoto kwa sababu unapata kwamba hawa watoto wako na shida tofauti na shida mbalimbali, na wanapoenda pale shuleni kuna vile hawawezi fananishwa na watoto wengine. So ningeomba hivi kwamba hawa watoto waweze kusaidiwa, kwa maana pale hakika unapotazama kunatakikana msaada zaidi. Na utapata kwamba hata kama tunasema kwamba tuko na day school ambaye serikali inatoa fedha kusaidia watoto, tumesikia waziri akisema kwamba mzazi ni lazima anunue school uniform, kwa maana zile fedha ambazo mtoto anasaidiwa nazo haziwezi gharimu school uniform, ni masomo peke yake.
ni masomo peke yake.
Sisi kama shule ya Harvest View Academy tumejaribu kuwasaidia watoto wengi pale, na unapata kwamba mtoto anakosa kwenda kwa shule kwa sababu mzazi hawezi nunua kitabu. Tunajua kwamba serikali imepeana kitabu, lakini bado kuna baadhi ya vitu ambazo hawa watoto wanastahili kukuwa nazo, kiatu. Na kama pale tuko na wanafunzi ambaye tumewasaidia, na changamoto zilikuwa kwamba huyu mwanafunzi hana zile hela ambazo anaambiwa aweze kuingia nazo, hawezi kugharimia school uniform, hawezi kugharamia kiatu. Na kwa hivyo ombi langu ni kwamba hebu tukaweze kutazama jinsi tunaweza kuwa na ile 100% transition. Tumeweza kuona hawa watoto ambao wanatoka katika zile sehemu duni or slums, When they go to high school wanafanya vyema sana, na niko na watoto wengi wakati huu ambaye wamefanya vyema sana wanapoenda shule ya upili na wanapoenda katika university wanafanya vyema kabisa.
Naam. Bi Nancy huyu anajieleza vizuri tu, lakini nafikiri nitakuja pia utueleze ni yapi mnazingatia wakati mnapotoa fedha ama ufadhili kwa wanafunzi kuweza kuingia katika shule za upili. Maanake pia kumekuwa na tetesi kwamba kuna wale wanaolengwa saa nyingine hawatoki katika jamii maskini kabisa. Mtazamaji, nataka nikupashe mengi kuhusiana na mazungumzo, lakini nikuarifu kuhusiana na tukio linaloendelea katika mji wa Kisumu ni kwamba kama unavyotazama kwenye runinga yako, kuna baadhi ya wanafunzi kutoka chuo anuai cha Kisumu maarufu Polytechnic wanafanya maandamano, wamegoma pale, sijui kama wanatatiza uchukuzi, lakini mwanahabari wetu Laura Atieno atakuwa anatuulizia zaidi kutoka kwa wanafunzi wale matatizo yao ni yapi, ili tuweze kujua mbivu na mbichi. Lakini kama unavyoona kuna hali ambayo pengine ni ya kukosa utulivu, baadhi ya waendeshaji magari wakitatizwa, lakini tutaarifiwa mengi zaidi. Nafikiri tuendelee tuna mazungumzo wakati picha zile zinaendelea, kwa sababu inahusu masuala ya elimu pia kwa ujumla. Daktari Bulushi, nafikiri tueleze mtazamo ulionao kama msomi, nafasi hii kuwapa wanafunzi kuweza kuingia katika shule za upili licha ya kuwa hawajafanya vyema, hasa ukizingatia wale ambao wanatoka katika jamii maskini. Kwanza kama alivyosema Bi Nancy ni kwamba wametoka katika maeneo ambayo hawatarajii kufanya vyema. Kwa hivyo kuwanyima fursa ya kuingia katika shule za upili utakuwa umewanyima fursa nyingine ya kupata haki yao ya kimsingi. Lakini tuzungumzie ufadhili unaotolewa na kama unasaidia, na pili, kama alivyosema Bi Nancy ni kwamba utakuta baadhi yao wanafanya vyema katika shule za upili. Je, serikali imefanya vyema katika kuhakikisha kwamba lazima watoto hawa waingie shule za upili moja kwa moja pasi na kuwe na tashwishi ama kupingwa?
Kwa majina naitwa Daktari Ibrahim Muhammad Haji Bulushi na ni msimamizi wa Tume ya Wakfu, na ningependa nigusie kidogo yani masuala yanayohusiana na wakfu, kwa sababu ni jambo jipya pengine kwa wengi
Na wakfu na tutizame
wanaotutizama na pengine pia kwa wageni ambao tupo nao kwa siku hii ya leo. Wakfu ni miongoni mwa mashirika ambayo ni mashirika ya Kiislamu yameanza muda mrefu sana, yani tangu mwaka 1832 hapa Kenya, na ipo kwenye sheria yetu ya Kenya ya mwaka 1951 ambayo iko kwenye ibara nafikiri act ya chapter ya 109. Na kwa kweli yani ni jambo ambalo linahusiana na Uislamu, na kuna mambo mengi ambayo yahusiana na hii wakfu. Kuna mambo ya kielimu na kuna mambo ya maendeleo na kuna mambo ya kiuchumi na kuna mambo mengi ambayo yanahusiana na suala la wakfu. Sisi karibuni tulikuwa na zoezi la kusaidia wanafunzi takriban zaidi ya wanafunzi 300, yani wamepata nafasi za kwenda yani kidato cha kwanza, tukawasimamia kwa basari na tuko katika zoezi hilo kumaliza sehemu nyingi.
walitoka katika jamii gani, pengine utueleze.
Wametoka katika jamii tofauti tofauti katika sehemu ya pwani. Yani kuna baadhi wametoka Mombasa, wengine wametoka Tana River, wengine wametoka Lamu, wengine wametoka Kwale na wengine wametoka Kilifi, na yani takriban zile sehemu za pwani au region ya coast region. Kwa hivyo katika zoezi lile tumeweza kuwa na kamati, na kamati ile tumeichagua ya watu ambao ni wajuzi, wakachagua wanafunzi wale baada ya kuwa tumepokea takriban maombi ya wanafunzi 1500. Kwa hivyo nimeona kuna changamoto katika hilo, na zoezi la kwanza lafanyika katika wakfu halijawahi kufanyika.
Kufanyika
Na tangu wakati yani wakfu iwe itakuwa inatumika kwa Kenya haijafanyika, lakini commissioners wale tuliokuwa nao walipitisha katika resolution na tukaja na mikakati hiyo kuchagua kamati, na kamati ikaweza kutekeleza jambo kama hilo.
Kwa manufaa ya mtazamaji, kwa wale ambao mmewapa ufadhili wa masomo, je, ni wanafunzi waliofanya vyema ama walipata alama wastani au hata za chini?
Ndiyo.
Maanake tulivyoangalia matokeo ya mwaka uliopita tulikuta kuna wanafunzi wengine hata alama zao zilikuwa ni 50 kwa jumla, ikiwa ni masomo yote waliofanya.
Kwa mtazamo ambao ulitumiwa na kamati, walikuja na Na criteria, misingi maalumu ya kuweza kuchagua nani anastahiki. Miongoni mwa zile yani mitazamo walisema kwamba lazima mwanafunzi awe amepita, yani ana maksi ambazo ni 250 na ziada, na awe anatoka katika famili isiyojiweza, na vile vile awe yuko katika area ambazo kuna yani mambo yanahusiana na affirmative action, kutoka sehemu ambazo ni za tabu, na vile vile pengine wazazi ni wazazi ambao wenye maradhi ambayo maradhi thakili, au wazazi ambao wamejiunga na madawa ya kulevya na vitu kama vile, ili kuweza kuwasaidia wale wanyonge. Lakini kwa mtazamo wangu, yani nikiangalia mawazo niliyokuwa nayo ni kwamba kila mwanafunzi ilikuwa yuwapasa asaidiwe, yule aliyepita na ambaye hakupita, kwa sababu hatujui ni matatizo gani ambayo yanamkumba mwanafunzi katika mambo ya masomo, na ni mambo ambayo pia sisi kama yani kufika daraja kama hizi tulizofika, tuna mengi yaliyotupata katika maisha, na wengineo wengi wana mambo mengi ambayo wameyapata. Kuna watu yani wengine walipata maksi za chini, lakini wakaweza baadaye, kama alivyosema yani dada yetu, wakaweza kufaulu na wakafanya mambo mengi, na mifano hii ipo mingi katika jamii yetu na katika jamii za hapa na jamii zinginezo za sehemu nyingine. Kwa hivyo suala kama hili la kuangalia vipi tutawasaidia hawa watoto na vipi tutakuwa na mikakati ambayo itakuwa ni mikakati mizuri ya kutazama kila namna na kila hali ya kuangalia yule mtoto tutamsaidia vipi.
Bila shaka. Profesa Karama, nitakuingiza dakika chache tu, lakini nataka umsikize Bwana Indimuli kutokana na taarifa ambayo nafikiri alihojiwa wakati mmoja na kuweza kuzungumza. Kwanza kabisa kwamba hii nafasi ya kuwapa wanafunzi kuingia katika shule za upili ambayo serikali inasema 100% transition, kulingana na nafikiri chama cha walimu wakuu, Bwana Indimuli alivyonukuliwa ni kwamba pengine ingekuwa ni zoezi ambalo lingetathminiwa kwa maarifa mengi zaidi, wadau wangeshikana. Bwana Indimuli, najua umezua maswala kuhusiana na pengine nidhamu, kwa mfano kwamba baadhi ya wanafunzi ambao wameingia katika shule za upili na walitoka sehemu ambazo pengine hawakufanya vyema, pengine huenda wakaathiri nidhamu ya wanafunzi ambao wengine pengine wamefanya vyema. Pili, ukazungumzia pengine iwapo hawa wanafunzi ambao pengine hawakufanya vyema, badala ya kuenda katika shule za upili, pengine baadhi yao wangetaka kwenda moja kwa moja katika vyuo vya kiufundi. Pengine utueleze kwa nini ulikuwa na mtazamo kama huo,
Kwanza kabisa, unajua baada ya mtihani wa KCPE na vijana wamepata matokeo, kila mtu huanza kufikiria kulingana na kiwango ambacho mtoto amepita. Hata wale ambao wanasaidia vijana kwenda sekondari kuwasaidia kulipa karo, pia wanaangalia kiwango ambacho kijana huyo amepita. Wale ambao wana maki kidogo sana, kusema kweli huwa hawafikiriwi. Tusijidanganye hapa kuwa kijana amepata max 250, kuna mtu au chini ya hiyo atasaidiwa kwenda sekondari na alipiwe.
au chini zaidi
Hao ni vijana ambao huweza kusahaulika, na ni kwa sababu ya hiyo ndio serikali imeonelea kila mtu aende sekondari, kwa sababu kwa kupewa ufadhili ule wa free day secondary.
kwa kupewa ufadhili
Lakini changamoto ni kuwa hawako. Hapo ndio tulikuwa tunasema ni lazima tuwatafute, tujue ni kwa nini hawako tayari kuingia sekondari. Pengine hawa wamejiona kuwa kiwango chao hakitawezana na yale masomo ambao yatapeana pale, na wangeweza kuenda katika mkondo mwingine ili waweze kuenda katika kazi za ufundi. Ndio tulikuwa tunasema kama chama cha walimu wakuu kuwa tungefikiria zaidi, iwe 100% transition ndio, lakini iwe 100% transition to the next level. Ile kijana ambaye anajiweza.
anajua
Wale ambao wanajiweza na mambo ya ufundi tuhakikishe kuwa wameenda moja kwa moja kule na waweze kupewa ufadhili kule, waweze kujiendeleza.
waende moja kwa moja.
Hapo ndio tulikuwa tunaongelea. Vile vile tulikuwa tunaona vijana ambao wanaona kidogo uwezo wao wa kusoma haya masomo ya kawaida ni mgumu, kawaida huanza kujihisi kuwa hawajiwezi, na hapo ndio suala la nidhamu linaingia. Saa zile anaona Kila wakati wakifanya mtihani darasani yeye yuko chini, na kawaida akiwa chini mwalimu atamgombeza. Sasa naona mimi hawanipendi. Sasa kijana akishaanza kufikiria hivyo jambo, yeah, hata wenzake pia.
Pia mara nyingine pengine kufanyiwa stihizai saa nyingine
Kijana kama huyo, ile self esteem ikishashuka, mambo ya nidhamu inaingia.
itakuwa vigumu.
Hapo ndio tulikuwa tunaongelea.
Naam, wacha nisikize semi kutoka kwa Profesa Karama, manake ukweli wa mambo pengine kwa mtazamo wako, kwa mwanafunzi ambaye alipata alama za chini zaidi, pengine alama 50, manake ndivyo ilivyokuwa.
Yeah.
Je, unahisi kwamba huyu ni mwanafunzi yuko tayari kuingia shule ya upili, na akimaliza shule ya upili, ikiwa masomo yale yalikuwa magumu, katika chuo kikuu atakuwa mwanafunzi wa aina gani? Pengine utupe mtazamo huu.
Nashukuru sana kwa fursa hii. Napenda kusema kwanza kuwa Kenya tuko na vyuo vikuu 74, na sasa mara nyingi huwa kuna shida ya kupata wanafunzi. Unakuta kuwa ni idadi ndogo ya wanafunzi wanaohitimu kuweza kupata nafasi ya kuingia katika vyuo vikuu. Kwa hivyo sisi tutarajia katika vyuo vikuu kuwa idadi hii ya watoto wanaotoka katika shule za upili itaongezeka. Kwa hivyo itakuwa shule hizi, kwa mfano mwaka juzi kulikuwa na nafasi za watoto 150,000 wanaoweza kuingia katika vyuo vikuu, lakini watoto waliohitimu kufika hapo ni 80,000 peke yake. Kwa hivyo unakuta vyuo vikuu vinaning'ania kuweza kupata nafasi ya kuwapata wanafunzi. Vyuo vikuu vingine vikaweza kufungwa pia kwa sababu ya ukosefu wa idadi ya wanafunzi ambao wanaweza kuendelea. Kwa hivyo fikra hii ya watoto kutoka shule ya msingi kwenda katika shule ya upili ni fursa nzuri, lakini kama alivyosema Bwana Indimuli ni kuwa ni muhimu iwe serikali imefanya tathmini na kupanga mpango kwa usawasawa. Wale wenye idadi ya chini kabisa na labda wana maarifa zaidi kwa kazi za mikono hawangelazimishwa kwenda katika shule ya upili.
Je, mna hofu kama waadhiri katika vyuo vikuu kwamba hawa wanafunzi kwa mfano waliopata alama za chini wakiingia katika shule za upili, kama alivyosema Bwana Indimuli, huwa ni vigumu kwa wao kukazana kama wengine, japo Binafsi amesema kwamba ni tofauti, kuna wengine hufanya vyema lakini si wote. Je, mna hofu kwamba mkawapata hawa kama wanafunzi, hata kuwafunza pia inakuwa ni vigumu zaidi kuliko kule walikotoka?
Kwa hakika ni jambo muhimu kuelewa kuwa viwango ambavyo university wanafaulu kuingia ni C+ na kuendelea kutoka shule ya upili. Lakini pia tunapata watoto ambao wako na A na wakiingia kule pia hawafanyi vizuri vile.
Hawafanyi vizuri.
Kwa hivyo unawakuta pia wale watoto wa chini wenye maksi ndogo, lakini si zile za chini kabisa.
Kwa hivyo ni mchanganyiko za chini kabisa na
Mi nafikiri na napenda kuungana na wale ambao waliosema tuwe na mchujo kwa baadhi ya wanafunzi ambao labda hawatoweza kuenda moja kwa moja hadi ya shule za upili, waweze kuangaliwa namna ya kwenda katika vyuo vya ufundi ambapo wanaweza kustirika pale.
za upili au chuo kikuu baadaye, vyuo vya kiufundi.
Unakuta baadhi ya vyuo vikuu kwa mfano tunaruhusiwa 30% peke yake ya wanafunzi ambao wako na maksi za chini kuweza kukubaliwa kufanya diploma, na 70% hiyo ni wanafunzi. Fursa hiyo iko ya wale ambao wako chini, lakini ni idadi ndogo ambayo itakubalika kwenda huko, ambapo pia wanaweza kupanda zile ngazi na kuweza kufaulu pia baadaye. Na tumeona wengi wamefaulu, lakini nakubaliana sana na kuwa pawe na mchujo wa aina fulani pale, si wote waweze kuingia. Wale wamefanya vizuri wasaidiwe waweze kuenda katika shule za upili, lakini tuangalie pia miundo msingi kwa sababu itaathiri hata wale wazuri.
Bila shaka.
Ikiwa darasa liko na watoto 100, mwalimu mmoja, hata wale waliofanya vizuri hawataweza kuendelea kufanya vizuri, wataathirika na viwango vya elimu vile vitakavyotolewa.
Na ndio inatokea mara nyingi. Pengine mtazamo tuubadilishe, tuzungumzie swala hili la mazingira kama alivyosema Bwana Indimuli. Kwa kuwa serikali imelazimisha sasa, tuseme agizo hili ni la kulazimisha kwamba wanafunzi wote waliotoka katika darasa la 8 lazima waingie shule za upili. Bwana Indimuli anasema kwamba kuna baadhi ya shule ambazo haziwezi zikamudu mahitaji ya wale wanafunzi. Hakuna mabweni, ikiwa hakuna mabweni, hakuna vitanda, hakuna sehemu za kulala, upungufu wa pengine walimu na kadhalika. Sasa swali ni je, ni bora elimu ama elimu bora? Kwa nyie ambaye ni walimu ambao mnatoa wanafunzi kutoka darasa la 8 kuwapeleka katika shule za upili, manake ukikuta mazingira ni kama yale, basi inamaanisha kwamba kwa wale ambao waliofanya ama walipata alama za chini sana, wakitangamana na wale waliopata alama za juu, huenda kukawa na athari za moja kwa moja kielimu.
Nitasema hivi, kila mwanafunzi ako na haki ya kwenda shuleni na ni jukumu ya serikali kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi ameenda shuleni. Maoni yangu ni hivi, hii mtihani ambayo tunafanya darasa la 8 haistahili kuwa kikwazo cha mtoto kuenda form 1. Now, tuangalie hata umri wa huyu mtoto. At that particular age ya miaka 13, huyu mtoto bado ako katika zile development stages. Na nilisema kuhusu mazingira ya huyu mtoto. Pengine unapoangalia mahali huyu mtoto ametoka pale nyuma, kuna mambo ambaye yanatatiza huyu mtoto ili kwamba hawezi kupelekana na wale wengine. So huyu mtoto ningeomba kwamba anapofanya darasa la 8
Asibaguliwe
asibaguliwe kwa sababu ya huo mtihani wa darasa la 8 ama mazingira haya, apewe nafasi.
ama mazingira aliyotoka.
Na maoni yangu ni hivi, kama serikali inaweza kuja na pengine jinsi ya kuona kwamba even the public schools ambazo ziko, kama tunaweza panua zile infrastructure,
Basi hapo ulipogusa ndio nataka tuzungumzie, manake mara nyingi tunazungumza haya wakati serikali ishafanya maagizo. Kwani hawa wadau ambao wangehakikisha kwamba hizi shule zimepanuliwa, mabweni yameongezwa kabla ya kutoa agizo hili, huoni hapo ndio makosa huwa yanatokea mara nyingi
hapo ndio kuna makosa, kwa maana 100% transition ni rahisi kabisa, lakini tujaribu tuangalie kwamba kama huyu mtoto aliweza kufikia darasa la 8 na mzazi hakuwahi complain, aliweza kununua ile uniform na alimpeleka katika public school, ni nini inakuwa ngumu mwaka moja tu or miezi mbili tu mtoto kwenda form 1?
wakati na kuingia kidato cha kwanza
Unaona, kidato cha kwanza. Meaning that hata hizi public schools, kama kuna vile hawa watoto ambaye wako comfortable na huyu mzazi kwa miaka 8 yote hajawahi kuwa na tashwishi, ameweza kupeleka huyu mtoto shuleni, mtoto ameweza kusoma mpaka darasa la 8, then kuna vile bado transition ya form 1 katika hiyo shule bado inaweza endelea. Kwa hivyo ningeomba kwamba serikali ikuje na jinsi ya kuona kwamba huyu mzazi shida ni nini? Shida ni fedha, shida ni hiyo uniform, huyu mtoto amekuwa akisoma na uniform ama shule iko mbali.
ama shule iko mbali.
Now, mzazi ambaye hajiwezi hata kuwa akilazimisha kwamba nataka mtoto wangu aende katika shule hii, unaona, ataenda katika ile shule ambaye yeye mwenyewe anaweza, so long as amepewa ile nafasi ya kupeleka mtoto shuleni. Kwa hivyo mimi ningeomba tukaweze kupanua hizi mashule, ndiposa tuwe na nafasi kwamba huyu mtoto anapotoka darasa la 8, kama hawezi kufit katika ile shule ingine, pengine aliitwa ama ya bei ghali hivi, aweze kuendelea katika hiyo shule ya msingi, na shule za msingi zipanuliwe kana kwamba tunaweza hata kuwa na transition ya form 1 bila mtoto kuhitajika kupitia mambo mingi ili aweze kwenda form 1.
Bila shaka Bwana Indimuli, yes. Daktari Bulushi na vile vile Profesa Karama, nitakuja kwenu tuzungumzie. Naarifiwa kwamba Pwani kuna idadi ya wanafunzi 1500 hawajulikani waliko, manake wanastahili kuingia katika shule za upili. Je, nafasi ziko ama hawa watakuwa wanalazimishwa kuingia? Na Bwana Indimuli pia tutakuwa tunazungumzia uwezo wenu kama waalimu kuweza kuwafunza, kuwaweka katika darasa moja mwanafunzi aliyepata alama 420 umweke pamoja na yule mwenye alama 50 kuwafunza kwa pamoja. Utanieleza changamoto zako kama mwalimu ni zipi.